Maombi yatakayosikiwa ni yepi? Hapa pana machifu ndio wanamwombea hapa, wanambariki, sijui wanamwombea. Hapa pana watu wa Mungu nao
Kuelekea huku mbele.
Lift up your hand, directing them forward.
wanaombea. Je, ni kipi ambacho kitafanya kazi?
Wakati Mheshimiwa Rais tunaendelea kumwombea baraka
While we keep on praying for the Honorable
Yatafanya kazi maombi haya
popote pale ulipo,
President, wherever you are,
ya hawa wachungaji au yatafanya
kama ilivyoombwa,
as it was prayed,
maombi ya hawa?
naomba maaskofu wasimame
Bishops, please stand
popote pale tulipo.
wherever you are.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya Mheshimiwa Rais.
Father, we thank you for Honorable President.
Asante kwa neema yako
Thank you for your grace
kama alivyokuja kwa unyenyekevu
as she came in humbleness at your altar.
kwenye madhabahu yako. Tunatamka baraka juu yake na kutamkia baraka unapotoka na kuingia, baraka unapoketi, unapoamka.
We declare blessings over her. I declare blessings to you as you go in and come in, come out. Blessing as you sit, as you wake up.
Mungu akuongezee nguvu kadri ya siku zako zinavyoongezeka, na nguvu zako zitaongezeka, kiroho zitaongezeka, kiafya zitaongezeka, kiuongozi zitaongezeka, hautapungua, utaongezeka.
May God increase you in strength. As your days increases, so shall be your strength. In spirit they will increase. In health they will increase. In leadership may they increase. You won't decrease. You will increase.
Naimba wimbo huu, yawezekana hata kwa nyimbo hii Mungu akatuhurumia. Dunia inaanguka, walimwengu wamekaa kimya. Dunia inaanguka, watu wamenyamaza. Oh. Dunia inagubikwa na giza, maskofu wakusanya mafungu, huzuni kubwa. Dunia inaanguka, waimbaji wacheza viduku tu, ni sikitiko. Dunia inaanguka, wako kimya, hawapigi kelele, wanaangalia kukusanya tu tuzo wanazopewa, hawaangalii kusudi ulilowatuma kwalo. Kila mtu yuko bize.
Mstari wa 3 nasema kwamba lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Wajumbe wakarudi na mfalme akamwambia, mbona mmerudi? Akawaambia, mbona mmerudi? Wakamwambia, mtu alitokea akaonana nasi akatuambia, enendeni rudini kwa mfalme yule aliyewatuma, mkamwambie Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni? Basi kwa ajili ya hayo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Akawaambia, je, mtu yule aliyetokea akaonana nanyi akawaambia maneno hayo alikuwa mtu wa namna gani? Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake. Naye akasema, ndiye yule Eliya Mtishbi. Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Akamwendea, na tazama, ameketi juu ya kilima. Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake.
Akawatuma tena akida 50. Unaona, mtu wa Mungu kabisa kabisa humwambia mtu makosa yake, hakimbilii kwenda kuombea, kwa sababu utashiriki na mabaya yake. Kama unaona pana madhara, pana madhaifu, unaweza ukasema. Kama hapana madhara, unaweza ukaomba. Lakini kama pana madhara, unatakiwa useme, mtu wa Mungu, utoe kauli kwamba Bwana Mungu asema nini. Lakini siku hizi Bwana Mungu amekuwa ni Bwana Mungu wa pesa, Bwana Mungu wa fedha. Huyo Bwana Mungu wa fedha ndiye ambaye anashindwa kusema ukweli kwa mtu ambaye ana uwezo, na akikosea unakuta hawezi kusema. Sasa mfalme anatuma watumwa wake, nenda mkamuulize huyu, mkaulize kwa Beelzebubu, mkaulize kama mimi nitashuka kwenye kitanda hiki. Lakini mtu wa Mungu anaenda anasema, hapana ndugu, hautashuka kwa sababu umeshindwa kuuliza watu wa Mungu kwamba hapa nifanye nini. Unaenda kuuliza kwa huyu Beelzebubu kweli? Mfalme akajidai mbabe pale, ikabidi atume maakida wake tena askari 50. Akatuma hao maakida, wamefika hapo, anasema ewe mtu wa Mungu shuka. Wanaongea kana kwamba kwa dhiaka, lakini Elia akasema kama mimi ni mtu wa Mungu na ushuke moto uwarambe, ukawateketeza ule moto. Ukisoma tena chini nakwambia tena akatuma wengine, wale nao walikuwa wanajeuri, wakaondoka, moto ukawalamba na kuwateketeza. Wakaja wengine watatu walio na unyenyekevu, wanamuita kwa unyenyekevu, wale ndo wakasikiwa. Kwa jua Mungu yupo siku zote, anafanya kazi, na kama anafanya kazi, kumbuka usijaribu kumwombea mtu ambaye anafanya ubaya. Kama ni anafanya mema na wewe umedhihirisha anafanya mema, basi ni sawa. Lakini kama anafanya ubaya, jambo la kwanza ni kuzungumza ubaya anaofanya bila kuogopa. Watu wa Mungu walikuwa wanakaa milimani, wanaenda wapi? Wanakimbia huku na kule kwa sababu ya kuongea madhara. Elia alikatwa kichwa. Wahubiri sasa wanajifichia kwenye neno kwamba hakuwa na hekima. Hakuna kitu kama hicho.